Dr. Nice Majani ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha uhakiki ubora katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kama mlivyoona leo tuna ugeni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya China ambao wamekuja kututembelea kwa ajili ya mahusiano ambao tuko nayo kwa muda mrefu. Unapoongelea Jakaya Kikwete huwezi ukaacha kuongelea China kwa sababu hili jengo ambalo tumesimama sasa na ambalo limekuwa likihudumia wananchi wengi kwa takribani zaidi ya miaka 8 iliyopita tulijenga kwa ushirikiano wa China. Sasa kama mnavyoona taasisi ya moyo imekuwa sana, kwa hiyo tumepata maono mengine, serikali imepata maono mengine ya kuweza kupanua hizi huduma, na tunategemea kwamba kupanua hospitali nyingine, kujenga hospitali nyingine kama Jakaya Kikwete katika hospitali ya Mloganzila ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hospitali hii mpya ambayo inajengwa itakuwa kufanana kabisa na hospitali ya Jakaya Kikwete, lakini hii itakuwa kubwa zaidi. Tunategemea iwe na vitanda visivyopungua 300 na itajengwa kwa mahusiano yale yale ambayo yalifanyika katika Jakaya Kikwete kati ya Tanzania na China, na itagharimu takribani karibu bilioni 30 za Kitanzania kuijenga hii hospitali. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana hii hospitali itakapoisha tutaweza kuhudumia wananchi wengi zaidi, na itaanza kujengwa mwishoni mwa mwaka huu kama ambavyo mmesikia, na tunategemea ndani ya miaka miwili mitatu itakuwa imekamilika ili huduma napo ziendelee upande.